Shalom, shalom. This is Apostle Yoshua Bashizi. I hope you guys are doing fine. And today again, I'm just stopping by because I really want us to share this word that God has put on my heart. Shalom wandugu, niko tena hapa, nataka kuchangia na nyinyi neno hili ambalo Mungu aliweza kunipa tuweze kuchangia, na natumaini mko salama. Juma iliyopita tuliweza kuchangia neno fupi, tena leo nimerudi ili tuweze kuchangia neno lingine hili, na nakukaribisha mahali ulipo uweze kuwa pamoja na mimi ili tuweze kuchangia neno hili, tuweze kutuhimiza na kuweza kuona Mungu anatafuta tujifunze nini kwa siku ya leo. Basi mahali popote ulipo, karibu sana mpendwa. Na leo tutaenda kuongelea kuhusu uaminifu wa Mungu. Tutaenda kuongelea kuhusu uaminifu wa Mungu kwa sababu najisii sana kwamba tuongelee hili somo. Unajua, mara zingine tunasahau mambo Mungu anatutendea na hatujui kwa sababu tunapitiwa, sijue kama sababu ya maisha wala vitu vingine, lakini mimi mara zimoja nakuwa nakaa, najichunguza, naangalia sehemu natoka, sehemu naenda, nasema kwa kweli, je, hii mambo inaweza kutimilika? And then I say, wow, I don't know. I'm so surprised how these things just come to a conclusion, to pass. So that's why I'm feeling like I want to share with you this word. And so I hope you get encouraged. So the word today that we are going to be talking about, it's going to be the word faithfulness. We're going to talk about the faithfulness of God. What is the faithfulness of God? What does it mean to be God to be faithful to you? Before I continue, I want to break this down. The faithfulness of God, it says that it's an unwavering loyalty. Like this is God who is unwavering loyalty. He's a God who does not change. When he says that I am going to do something, he means that he's going to do something, which is different from individuals. And so that's what we are going to talk about today. Tutaongelea kuhusu uaminifu wa Mungu. Biblia inaongea kuhusu neema, inaongea kuhusu upendo. Kwangu mimi mara nakuwa nadhani kwamba neema na hiyo upendo ni vitu ambavyo kila mtu anapaswa kuelewa kulingana na gisi kweli Mungu anamuwezesha kuvielewa. Huwa najua kwamba ni vitu tofauti sana, ni vitu vya muhimu, vitu vizito, lakini pia nakuwa naona kama ni vitu tofauti na hili neno uaminifu wala tumaini kwa Mungu. Sasa kitu neema Biblia inasema kwamba ni zawadi. Upendo Biblia inasema kwamba ni zawadi. Kwangu navichukua kama zawadi. Ufanye chochote utakacho, una neema ya Mungu. Kwa sababu Mungu hafanyi lolote unapomkosea. Mungu hafanyi lolote wakati ukitenda dhambi, kwa kweli kuna matokeo fulani ambayo utakayopata. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu hakuue hapo hapo. Sasa upendo wa Mungu nao ni hivyo hivyo. Upendo wa Mungu uko kwa kila mtu. Upendo wa Mungu uko kwa ule mfanya dhambi. Upendo wa Mungu uko kwa ule mtakatifu wala mtu ambaye ni mcha Mungu. Na upendo wa Mungu naweza nikaseme kwamba ni wa watu wote. Ndio maana ni vizuri kuchukua bahati na kuweza kusema ya kwamba mimi nitachukua hii bahati niweze kufurahia na mimi hii upendo. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli umepewa bure, kama vile Biblia inasema kwamba neema ni zawadi, ni zawadi ya Mungu. Hakuna kitu unaweza kufanya upate neema za Mungu. Lakini neno uaminifu wa Mungu, uaminifu ni jambo lingine tofauti. So when we talk about God's faithfulness, that's something that I think you have to sit down and think about, because I think it's a very different word from the word grace and love. When you hear God's faithfulness, that's really interesting, because we know that the grace of God is like a gift. It's a gift to us.
The love of God is the same thing. It is a gift. The love of God is there for everybody. Whoever wants it is there for you. The grace of God is there. Wherever, if you want it, it's there for you. However, the faithfulness of God is not for everybody. The faithfulness of God is for those chosen one, those who have decided to take away, I mean, to leave the worldly stuff, to set away the flesh desire, those who have decided to follow Jesus in his ways, those who have decided to walk like Jesus. Those are the people God reserved his faithfulness for. And so I think now you understand the difference between love and grace and the faithfulness. Very, very fundamental words in the Bible, but they are very different when it comes to meaning and how God used them. I would say that faithfulness, it's a word that we as a Christian, we need to pay attention to more often. And we are going to look in the back. We are going to look from the past people whom God have walked with through their faithfulness, the people that God has used because of their faithfulness, the people whom God has walked with because of their obedience. All these things we are going to look into. But first, we are going to really focus on this word faithfulness. Why? Sababu gani tu Mungu anapaswa kuwa mwaminifu kwetu? Why should God be faithful to us? Why should we expect God faithfulness? Sababu gani tutarajie ile uaminifu wa Mungu? Sababu gani? Sababu tuko wazuri, tulifanya nini? Hapana, uaminifu wa Mungu, kuna maneno matatu nitaenda kuchangia na wewe ambayo na kuomba uweze kushikilia kwetu kama Mkristo. Tunapaswa kujua uaminifu wa Mungu tunaweza kuupata kupitia mambo haya matatu. Na la kwanza kuhusu uaminifu wa Mungu ni kuhusu mawasiliano yetu na Mungu. Ili Mungu awe mwaminifu kwetu, inabidi mawasiliano yetu yawe sambamba, yawe sawa pamoja naye. Mungu hata amka aje tu namna alivyokuwa Mungu mwenye haki, Mungu mtakatifu, Mungu ambaye anachukia dhambi, aje tu aseme ya kwamba basi naamka nitakuwa mwaminifu kwako. Hapana, uaminifu wa Mungu unatembea na utiifu wako. Kama wewe ni mtiifu mbele za Mungu, na Mungu kwa kweli atakuwa mwaminifu kwako. Chunguza vizuri, ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wa 12. Utachunguza hapo kuna historia ya ule nani tunamuita ni nabii Samueli. Samueli ndiye mtu ambaye aliongoza wana wa Israeli na alikuwa anawaongoza kutoka katika njia zao na hali walikuwa nayo. Alikuwa anawatembeza watembee njia za Mungu. Samueli ni mtu ambaye aliona uaminifu wa Mungu. Na wakati Samueli aliongoza wana wa Israeli, yeye kupitia yale Mungu aliyowafanyizia. Nasema hapa historia, nadhani unaweza ukasome popote ulipo. Samueli wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wa 12. Hapo kuna historia nzuri sana, inaonyesha uaminifu wa Mungu, inaonyesha msimamo wa Mungu, unaonyesha utofauti wa Mungu na mwanadamu, ya kwamba Samueli wakati Mungu aliwaokoa kutoka ile hali walikuwa nayo, kutoka ile utumwa walikuwa nayo na Wafilistini, Samueli walijenga pale jiwe na wakaita jiwe lile Ebeneza. Maana yake Mungu, uaminifu wa Mungu, maana yake Mungu, sehemu umetutoa ni mbali, sehemu umetutoa sio karibu. Isingelikuwa wewe Mungu, hatungeliweza kutoka katika utumwa huyu.
Nadhani ukichunguza vizuri maisha yako, kuna sehemu Mungu amekutoa, lakini sijue kama wewe uko mwaminifu kusema kwamba utakumbuka, ukumbuke uaminifu wa Mungu sehemu amekutoa. Mungu amekutoa mbali, Mungu amekusaidia vingi, Mungu amekuponya mambo mengi, lakini wewe umekumbuka sehemu Mungu amekutoa? Inabidi ukumbuke, kwa sababu isingelikuwa Mungu ungelizama sehemu ulikuwa. Isingelikuwa Mungu usingelipata ile ndoa ulikuwa unatafuta. Isingelikuwa Mungu yale magonjwa yangelikupeleka. Isingelikuwa Mungu walio wanakutakia mabaya wangelikuweza. Lakini sababu ya uaminifu wa Mungu, Mungu alishimama akajitukuza na akasema ya kwamba mimi nitashimama na wewe na nitakuokoa. Mimi nitashimama na wewe na nitakutetea. Kwa hiyo inatupasa sana sisi wa Kristo, sisi wana wa Mungu, tujue ya kwamba ili tuweze kupata uaminifu wa Mungu inabidi tutembee na hali ya uamini, tutembee na hali ya kumcha Mungu, yani mawasiliano yetu na Mungu yawe sawa. Hilo ni neno la kwanza ambalo tumeongea kuhusu uaminifu wa Mungu, ili tuweze kupata uaminifu wa Mungu. Neno la kwanza hilo. La pili ni ambalo tutakaenda kuongelea hapa itakuwa ni kuhusu ni neno la toba, maombi. Ndio neno la pili kwetu. Mkristo yeyote ambaye haombi, ule Mkristo yuko katika shida sana, kwa sababu maombi inakuwa ni msingi sana katika maisha yetu. Kumbuka ya kwamba sisi katika dunia hii tuko katika, niseme ni mapambano, niseme ni kama ni vita. Na katika vita, wale ambao wanajua mambo ya vita, unakuwa kila mara uko katika wasiwasi. Ukizubaa tu hivi unaweza ukajikute mauti. Ndo hivyo vita inakuwa, kwa sababu ni hali moya ya ajabu sana. Sisi Wakristo duniani hapa, wewe unaweza ukajiuliza, sasa tuna vita na nani? Sasa sisi tunagombana na nani? Tuna vita na muovu shetani, tuna vita na mpinga Kristo, kwa sababu sisi tunaamini lazima shetani awe na wivu kwetu, lazima shetani atugombanishe, lazima shetani atupiganishe. Sasa ikiwa wewe ni Mkristo ambaye haujue umuhimu wa kuomba, kwa kweli utakuwa na shida sana. Na ukikumbuka vizuri hapo katika hiyo somo tumesoma ya Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 2, kumbuka kwanza kitu cha kwanza Samueli alijulikana hako kuhusu. Samueli alikuwa kwanza ni mcha Mungu. Kitu cha pili, Samueli alikuwa mtu mwenye kupenda maombi sana. Samueli aliomba Mungu, na ndio maana wakati aliongoza wana wa Israeli aliwaongoza kupitia maombi, wakamulilia Mungu. Sasa maombi ina nguvu ya kufungua vifungo vyote. Maombi ina nguvu ya kukata kila mikosi yote. Maombi ina nguvu ya kuweza kubomoa kila vile vibambazi ambavyo vyote ambavyo vilikuwa vimejengwa hapo na muovu shetani. Maombi yanabomoa yale yote. Ikiwa wewe ni mtu ambaye hauko muombaji, haujali na maombi, kwa kweli sijue uaminifu wa Mungu utauonaje. Na ni kwetu tuwe na kiu hiyo ya kutafuta, tupate uaminifu kutoka kwa Mungu. Kama Wakristo inatupasa kila wakati iwe kama ni kiu kwetu ya kwamba naamka leo natarajia ningelipenda nione uaminifu wa Mungu, ikuwe kiu kwetu. Na pasipo hilo ombi la kuomba, kujichunguza vizuri, kuangalia mwenendo wangu ukoje, mimi niko sambamba na Mungu, am I really good with God? Am I standing in good terms with God? You have to check yourself sometimes, because without checking yourself, you are running into danger. And I cannot stress this enough that prayer is very crucial, very, very important. That's the point that we cannot miss as a believer. Prayer helps us to be closer to God. Prayer helps us to talk to God. So kumbuka hilo wakati wote.
Umsogee Mungu kupitia maombi. Maombi inatusaidia wakati tunaomba toba kwa Mungu. Yo maombi Mungu ataweza akakutusaidie, tunapata kuoshwa kupitia yale maombi. Kupitia yale maombi Mungu anaweza akatusafishe kupitia yale maombi. Kupitia yale maombi Mungu anaweza kutusamehe kupitia yale maombi. Kupitia yale maombi Mungu anatutakasa kupitia yale maombi. Tunapata utakaso kupitia maombi. Na hapo wakati tunatembea mwa hiyo hiyo njia, kwa kweli uaminifu wa Mungu utakuwa na sisi, kwa sababu ni njia mbili. Kuna njia nyembamba na njia pana. Kuna njia chafu na njia safi. Sasa njia safi ndio ile Mungu anatuambia tusogee, tumsogee, tumuombe, tutafute Bwana, tutaona uaminifu wake. Mungu amekutosha mbali, ndugu yangu. Mungu amekutoa mbali kwa kuona ya kwamba wewe ukose kukumbuka hilo. Inabidi ukumbuke sehemu Mungu amekutoa. Amekutoa mbali sana. Uaminifu wa Mungu unaushuhudia na nani? Uaminifu wa Mungu unaushuhudia na nani? Isingelikuwa Mungu leo haungelikuwa leo. Isingelikuwa Mungu ungelikuwa historia leo. Lakini leo Mungu amebadilisha jina lako, uaminifu wa Mungu. Mungu amekupa familia, uaminifu wa Mungu. Mungu amerahisisha mambo yako, uaminifu wa Mungu. Mungu amekujalia kukupigania vita vyenye haujui, uaminifu wa Mungu. Ni mambo mengi sana, lakini wewe una shukrani. Namuomba Mungu, unasema ya kwamba Mungu nakushukuru, nashuhudia uaminifu wako. Sijui kama unafanya hivyo, ni vizuri sana. Mungu akubariki. Na hivyo tuendelee sasa kwa kipindi kingine cha tatu na ndio cha mwisho kuhusu uaminifu wa Mungu kwetu. Sasa cha tatu, inabidi tuwe watu wa kujitoa. Ili tuweze kupata uaminifu wa Mungu, inabidi tuwe watu wa kujitoa. Inabidi tuwe watu ambao kujitoa maana yake ni nini? Sijui, mimi naishi Marekani, zamani. Mimi naishi Marekani, na Marekani wengi wenye wameishi huku kwa kweli kunaweza ukakosekane vitu vingine, lakini kuna chakula. Mimi tangu nifike katika mji huu wa Marekani nimeshuhudia kwamba hao watu wanajua kulima, hao watu wana chakula. Na nikikumbuka vizuri Afrika huko watu walikuwa wanajinyima sana, wanajitesa. Na mara mimi najiuliza kama watu wa Afrika walikuwa wanajitesa kwa sababu hawakuwa na chakula, wala walikuwa wanajitesa sababu wanampenda Mungu. Sasa hapa Marekani kuna chakula kingi, na mara zingine hicho chakula kinaweza kikasababishe wewe labda ujisikie kwamba haupendi tena kumtafuta Mungu, sababu una vyote, una nyumba, una gari, una kazi, chakula ni kingi, hauna tena muda wa kujitoa. Samueli alijitoa. Samueli angelipenda naye angelianza kukula chakula kama watu wengine. Samueli angelipenda naye angelianza kupiga gambe, angelipenda naye angelikuwa mtu wa kufanya vitu vya anasa. Lakini alisema ya kwamba mimi nisipojitoa kwa Mungu, nisipojitoa, kujitoa, hakuna chochote mimi nitakachofanyikiwa. Nakumbuka wakati wote wana wa Israeli walikuwa wanakosea, Mungu alikuwa anawapatia, anawapana kwa maadui zao, wawatese, wawatie katika utumwa, wawaangamize. Lakini Samueli aliona mzigo alikuwa nao. Samueli akasema, hapana, inabidi nijitoe, vitu vingine niviache, kwa sababu nikienda kuambatana na hivi mimi nitaangamia, na nina jukumu kubwa. Chunguza jukumu ulilokuwa nalo ndugu yangu. Chunguza jukumu lako ulilokuwa nalo. Unaweza ukasema, mimi ni kijana, sina jukumu lolote, sina familia. Unaweza ukasema hivyo. Unaweza ukasema mimi sijali na majukumu yoyote kwa sababu mimi niko naishi yangu kivyangu. Sijui Mkristo kama anaweza kusema namna hivyo, Mkristo mcha Mungu kama anapaswa kusema hivyo. Mtu ambaye akisema ya kwamba mimi sijali, sina jukumu lolote, una jukumu la kutafuta utakaso, una jukumu la kupenda sana umpendeze Mungu wakati wote, una jukumu la kujitoa ili umpendeze Mungu. Mwili utakusumbua hiki, mwili utataka kile, mwili utataka hiki, lakini ni lazima uime mwili yale masharti ya usumbufu, ile kukusumbua kwamba mimi nataka, nataka. Mwili unatusonga, lakini mwili hautosheke. Na jambo la kushangaza nikwambie kwamba mwili huyu, mwili ni uchafu. Unaweza ukaupake mafuta, unaupendezesha, unaupodoa namna utakavyo, unauvika mavazi ya kifahari, lakini Mungu akitoa tu kale kahewa kenye alipulizia ndani ya pua zako, ndani ya pumzi, akakupa pumzi ya kwake, akitoa tu kale kadogo. Kumbuka, na kwa Mungu hiyo haimchukue muda mwingi, ni sekunde tu kidogo, lakini Mungu amekupa hilo. Wewe unaweza ukasema kwamba sasa mimi nijitoe. Nijitoe kwa nini? Jitoe kwa sababu ya Mungu. Jitoe kwa sababu ya upendo wa Mungu. Jitoe kwa sababu Mungu alionesha upendo wake, akaja duniani, akafa kwa ajili yako. Jitoe kwa sababu ya upendo huyo. Jitoe kwa sababu mauti ya pili hautaionja. Jitoe kwa sababu unataka na una kiu ya kupenda ukae na Mungu, urithi na Yesu. Jitoe kwa sababu unataka uhukumu malaika. Mungu ametupa kibali sana. Na kwa kweli mimi ninakuomba tu uendelee mwenyewe kujichunguza. Kama unataka uaminifu wa Mungu huyu ukufikie, kama unapenda Mungu awe mwaminifu kwako, inabidi kabisa wewe uwe mtu ambaye unamcha Mungu. Kama hivyo Samueli aliongoza wana wa Israeli, na hivyo hivyo na wewe na kuomba umche Mungu kupitia kutafuta mawasiliano naye, kupitia kumuomba, kumtafuta katika maombi, kupitia kujitoa na kuacha mambo ya dunia, na utaona uaminifu wa Mungu. Asante sana. Acha tushukuru Mungu kwa jioni ya leo. Tunasema asante Mtakatifu, asante kwa neema yako umetujalia leo. Asante kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja na sisi. Acha niombe neno hili Yesu Kristo liweze kufikia wapendwa, liwakumbushe, liwageuze maisha, liwapatie kiu ya kuendelea kukutafuta na kushukuru kwa sababu wewe ni mweza yote, kwa jina lako Yesu, amena.